Nilimchukua tu kwa sababu aliniambia yeye ni kijana na hana bibi na angetaka tusaidiane. So si mbaya na si mvivu hivyo unasema. Hata kama analearn kwa business zangu, yani anafanya kazi tu kwa business zangu, si kijana mbaya. Na sitaki kumtetea.
Hello, hello everyone, a big family of Queen Suzy. Hao ni ma kings and queens wakina Suzy. Nawapenda sana na wa appreciate sana and nawashukuru pia kwa kuweza kufika hapa ili tuweze kuendelea pamoja na tuweze kusapotiana. Niliwaambia ya kwamba sitaki kulalisha hii channel ya Suzy. Tushaongea na yeye, ashakubali yeye ako busy, eh? Ako busy sana, ako busy sana. Na kama kawa, kama kawaida, kama ndawa, it's your guy King'ori ule Msapere, na nimeweza kukuja ili tuweze kuwakilisha. Na pengine bado kuna mtu ana doubt hapo, kwa nini channel hii King'ori anaonekana ni nini. By the way, inamaanisha ya kwamba hujacheck video ziko hapo nyuma. Hebu enda hapo utembee ya uone video ziko hapo hivyo, ndio utaona kwa nini niko hapa. Niko hapa ili niweze kusupport Suzy kwa sababu after it all lazima tufanye kazi, lazima tusapotiane. Hii dunia ni kusameheana na kuendelea tu kusapotiana, kwa sababu hakuna vile unaweza jiweza ukiwa peke yako. You need someone to succeed in life. Lazima sometimes mnaweka differences zenyu kando, mna focus na vitu zenye zitawasaidia kwa maisha yenyu. So that's why I'm here. Na by the way, ni washukuru sana. Kuna watu bado wameonyesha upendo, kuna watu washaelewa kwa nini niko hapa, kuna watu wana appreciate mimi kuwa hapa, na kuna watu pia wengi wamenikaribisha kuwa hapa. Regardless ya vitu zenye zime happen in the past, bado mnanipenda na ninashukuru hivyo. Na before tuweze kuendelea, ningetaka tu kukuomba tu kwa hisani uweze kubonyeza ile subscription ili tuweze kuendelea pamoja, na kama hujafinya ile notification bell, my friend Team Suzy, watu wa Suzy pale hivyo, kama hujafanya ile maneno, endelea kufanya tuweze kuendelea pamoja. Na nikakuuliza pale siku hii ingine ili tuweze kusupport Suzy kwa sababu saa hizi anapitia mingi, ako busy, ako busy by the way, most of the time, time ya kushoot hana, but very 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 soon tutakuwa pamoja na yeye, tutafanya content na yeye, but ningetaka tu muweze kutu advise kama vile niliwaambia juzi, mliweza kuadvise Suzy akachange pia jina akaita Queen Suzy, na Queen Suzy ilitokana na fan wa Suzy ndio akapropose hiyo jina na Suzy akaweza kuitumia. So mnaweza tuambia bado zile content mnaweza taka kuziona kwa hii channel. Unajua by the way mnaweza tusaidia sana kutuambia sisi tungetaka kuona content za aina hii. Kuna content zenye zinaweza educate watu nini. Nyinyi tuambieni any content yenye tu mngetaka tuweze kuwaletea, na sisi tuko hapa ili tuweze kuwaletea, at least to entertain, at least msome kakitu, na hivyo ndivyo mambo ambavyo ilivyo. So kama tu juzi, kama kawaida, kuna preview, kuna vitu tulikuwa tuna preview pale hivyo, na tuka preview video pale hivyo ya vile mambo ilivyokuwa ina happen kati yetu, mimi, Maggie na Suzy. Na kitu ya kwanza sana ni shukuru mtu ambaye anaitwa Angel Wanjiku, kutoka pale kwa Wanjiku ya pale kwa Wanjiku Wainaina, namshukuru sana. Tangu hizi story zianze, Angel Wanjiku amekuwa msaada sana. Hadi wakati imefika niweze kurudi kwa hii channel, tuweze kuongea na Suzy, tuweze kuelewana mambo mengi. Mtu alikuwa behind us ni Angel. So Angel, nashukuru sana, umekuwa wa msaada sana kwetu Kufika mahali ambapo tumefika. Na so nataka tu review after sasa tulitoka pale hivyo kwa Suzy na Maggie sasa. Mtu anaitwa Angel alifuatilia hii story sana, akataka pia kujua upande wa mzazi ya, na tukaenda kwa mzazi. Pengine kuna mtu hakuona hiyo video, ndio nataka tu review tuone vile kuli happen. Kwa sababu sometimes ni vizuri unafikiria mambo venye ilienda, kama ilienda vizuri, kama ikuenda vizuri, ikafika mpaka mahali ambapo sasa tumeweza kufika. So nataka tuweze kureview hii video after tumetoka huko kwa Suzy, tulienda kwa Mathe, Mathe akatukaribisha na tukaweza kuongea venye tuliongea. So kama pengine hukujua vile kulivyoenda wakati tulienda kwa Mathe, kwa sababu tulienda kwa Mathe, kama hujui vile kuliendelea, ndio maana niko hapa tufanye a review ya mambo ambavyo yalifanyika pale hivyo, at least tuweze kuelewa a little bit ya venye kuliweza kuhappen. So before tuweze kuendelea, hebu angalia hii video pia uone mambo yalivyoendelea.
Mimi yenye nimejionea.
Eh.
Kai. Unaona huyu mwenye amekaa hapa anaitwa Suzy.
Ehe.
Na yeye ule ni King'ori bwana yangu.
Eh.
Mathe.
Mhm.
Mi yenye nimejionea town juu ya ule King'ori wako.
Eh. Ehe. Alienda kukuonesha madharau.
Unasema hivyo?
Eh.
Huyu Suzy ndio wanakuaga na yeye.
Huyu.
Eh.
Na si huyu ni mwenye alikuja juzi hapa hivi agekuoya ati ameenda kukutafutia job.
Eh, ni yeye.
Wira yani.
Eh, na huko ndiko nimeacha mtoto huko.
Kwake. Kwanza huyo mtoto ulimwacha kwa niki?
Juu nilikuwa nataka.
Utigire mwana niki mwana wakwa ugatiga kana kau gakwa na ndikarorete kuma ge kanini.
Nilibidi tu nimwache tu.
Niki? Kwa nini? Ulikawachia nani?
Ako na msichana wa kazi huko.
Huyo mtoto uniletee. Kama utawezana na yeye Magi. Na niguo na vile tumefanya kazi ya huku na wewe yaki. Ulikuwa unanisaidia huku, ulikuwa unaenda kibarua, King'ori nĩ ũratũteire.
Hata huyu.
Ndutuguragira ona kĩ ona kĩ ona kĩ, watutigire na tuacha na huyu bibi yako akiwa mtoto mdogo, ukarudi ukaenda ukatuacha. Ni nini baya?
Mam, nikuulize, so Magendo bibi ya King'ori?
Huyu ni bibi yake alimtoa kwao, mimi ndi tulimwendea mpaka kwao na wazee, tukaendea tukapewa na wazazi, na King'ori alikuwa anapenda huyu Magi sana. Sasa alienda Nairobi akapata, sijui nimuite hata si dogo dogo, huyu ni mkubwa kubwa. Alienda akatoa huyu wapi huyu?
Mathe tulia.
Aha.
Nikuelezee.
Nielezee.
Kwa sababu hata wewe unajua from beginning tumekuwa na issue na Magi.
Issue gani?
Ona nduramenya nĩ twahĩtanirie o tene. Mimi sikuwahi mpenda.
Ah. Ngai ndũkĩrĩ wa mwenda na nĩguo wanjĩrĩte tũthi kwao ukaniambia nitafute wasee. Ukaniambia twende kwao, tukachukua huyu msichana akiwa kasichana kadogo sana, akamuacha tu vile amepata mimba akatoroka. Hata atupeagi chakula. Huyu mtoto huyu hata ndiye ananishikiliaga huyu, hata nimesikia baya sana vile alienda huko Nairobi. Na huyu alikuja akamuita ati anaenda kumta, kumbe amechukua bwanake ameweka kwa nyumba.
Mathe, ningeomba tu utulie kwa sababu unaona huyu ni mgeni. Unaona, na tumekuja at least tuweze kujuana. Ujue ya kwamba niko na mtu ambaye napenda. Na wewe umejua sana tumekuwa tukifight na Magi for a long time. Si ndio? Ni mara ngapi umekuja hapa kutusaidia? Huyu hata huyu akinichapa chapa huyu. Tangia lini sasa mwanamke kama yeye anasema mimi si mimi mwenye nyumba?
Hakuna kuchapa na huyu hajawahi kukuchapa. Huyu ndiye atakuchapa sasa. Hata yes, sikatai ni mgeni. Sikatai ni mgeni amekuja. Lakini kusema ukweli fio fio ri, uyu ri niwe uhikitie kana ni wakuhikitie? Mwikite atia kũu ũguo mũikaraga atia mũciĩ ũcio?
Unajua Mathe, unajua ukiangalia vizuri
E gwaku kwaca, e gwaku ka we wĩ gwake? Tamba ũndarĩrie ndeto icio nĩguo ndĩrenda kũmenya. Mbele ya mambo yote niambie, wewe uko kwake ama yeye ako kwako? Nataka hapo kujua sana.
ni
Aka kasichana kadogo, wewe uangalie huyu ndio rika yako kabisa kabisa. King'ori, mimi nimekulea hivyo. Mimi nimekulea hivyo. Haka kasichana kadogo kadogo, hebu muangalie na uangalie huyo na uniangalie.
But wacha nikwambie madhi.
Eh?
Unajua ukianza kuangalia mambo sijui ya kuniuliza mambo ya miaka, unajua sasa kwa mapenzi huwezi angalia miaka. Unaona? So mi nimependa huyu kwa sababu at least yeye tume experience mambo mengi na yeye.
Eh. Juu ya ugota. Unampenda juu ya ugota, juu unaona huyu labda ako na pesa, uende ukakae chini kwake, yeye akupeage kila kitu, juu unataka kukula huyu msichana.
Suzy, uko sawa?
Si unataka kumkula?
Ai, shukrani imekuwa
Hapana.
Hivyo ndio unataka.
mzito. Sikuwa natarajia hivyo mimi.
Hapana, msichana, ngoja nikwambie kitu moja.
Mambo hata hawezi gojea, at least hata mtu ajiongee.
Aya, niambie.
Niambie mam.
Nilikuwa nataka kukuambia huyu King'ori huyu aliacha, unajua yenye alikuja kukutafuta huko Nairobi juu ni kiguta. Hatakagi kufanya kazi. Sasa akakuja akakuchukua wewe, juu wewe unakaa tu mtu ako na pesa. Akakuja akakuchukua, umpeage chakula, ukarudi ukakuja ukachukua bibi yake guku, ukiuka ukimuoya guku muciĩ, ukaenda na yeye. Sasa hata wewe hapo jiulize, hawa watu nĩ marakuhuthĩra ũru. Akũrehere mũtumia wake na mwana nake ũmarere, utaweza? Hata wewe unaitikia hiyo maneno, we nĩũroneka wĩ mũndũ mũũgĩ. We nĩũretĩkĩra andũ a magũkue wana ũguo?
Ah, mam, sio hivyo.
Eh.
Mi tukianzana na King'ori, sikuwa ninajua ako na bibi na mtoto.
Ehe.
Na venye nilikuja kujua baadaye, ndio sababu nilikujia Mage.
Eh.
Hata si kuambia King'ori.
Mhm.
Nilikujia Mage na nikamwambia twende nikamtafutie kazi.
Eh.
Sasa tulipofika Nairobi, ndio alijua tunakuanga na King'ori.
Mhm. Mm. Eh.
But hata after kujua tuko na King'ori, nikamwambia na mimi sita support King'ori.
Mm.
Ati ya kufanya madharau ama aache kukushikilia ukiwa bibi yake na mtoto.
Mhm.
So mimi hatujakuwa tukisikizana na King'ori kutoka nijua ako na bibi. Cause ningejua ako na bibi mama, mi singemchukua tafadhali. Nilimchukua tu kwa sababu aliniambia yeye ni kijana na hana bibi na angetaka tusaidiane. So si mbaya na si mvivu hivyo unasema. Hata kama analearn kwa business zangu, yani anafanya kazi tu kwa business zangu, si kijana mbaya. Na sitaki kumtetea, but makosa yenye alifanya ni kuwa ako na bibi na hakuwa ameniambia na ako na mtoto. So mi niliambia hata Mage na nikamwambia mi sina shida, nitamwangalia na nitaangalia mtoto wake. Hivyo tu, sina nia mbaya mam, tafadhali unielewe tu.
We Magiri, umekubali hiyo maneno kabisa kabisa?
Mimi mama sijakubali.
Umekubali mzee wako achukuliwe na mtu mwingine ati mwende mkae na yeye ati ukaage kwake? Wewe unakuwaga nini kwake?
Sitakubali.
Ni wewe unafanya kazi ya nyumba huko?
Hapana, kuna mimi nakaaga tu.
Unafanyaga nini huko?
Kuna
Unakaa ukifanya nini sasa huko?
msichana aliniambia tukae tu kidogo, atanitafutia kazi kwa kampuni moja yake.
Anakutesanga?
Na hapana.
Hakutesangi?
Hata ni alininunulia hizi nguo na akanitengenezea nywele.
Umetengenezwa nywele na uko na kitambaa wewe? Ai, na kwa nini unavaa kitambaa?
Hivyo tu.
Sasa nikuulize, huyu King'ori, kwa nini hata kama wewe na wewe Suzi, wewe unajiita Suzi, vile uliambiwa hivyo, kwani nyinyi mkumbukagi mko na wazazi nyumbani? Na vile nimepararia huku sasa ni ũrĩa hana rĩu ũguo niĩ ma ona hata maneiba ndio maheaga irio.
Mam ndio sababu hata nilisema tutakuja nyumbani at least nijue. Na mimi sikuwa ninafikiria mnakaa hivi, ningekuwa ninajua venye mnakaanga, ningekuwa nimejaribu njia zote at least za kuwashikilia na kuwasaidia. Cause hata nimeshtuka kusikia hata mzee aligonjeka na hata King'ori hajui.
Huyu King'ori ndiye alituma baba yake agonjeke, ako pale kwa kiti amelala, anampea stress mara ameleta.
But
Kwanza ngoja nikwambie kitu ingine haujui. Unaona huyu kenye kimetuma nikwame na yeye, huyu King'ori ameniletea wanawake 20 huku,
na ninakwambianga tu King'ori, King'ori, na ninasemanga aki surely shida yako ni nini na wasichana?
amelete 20. Sasa mimi ndio nilikwama na huyu nikasema haka ndio kangu, hata kuwe nini ama nini, haka sitawacha. Ama wengine analete alete akipeleka kwenye anapeleka, lakini haka ni kangu na sitawacha haka. Haka nitakufa nako, kako na mtoto, na huyo mtoto unilete. Mimi nataka kukaa na huyo mtoto huku. Mnaona vile ninaboeka huku kama ndiye na mundu akundora. Munilete huyo mtoto wangu. Mimi nataka kukaa nako kamjukuu kangu. Kana kau gakwa ndĩrenda njikarage nako gũkũ.
Na we ndũracoka Nairobi ĩyo, ndũgũcoka. Aya magũthiĩ gũkũra, watenda kukua hawa.
Sasa mama.
Kwa nini unawasema hivyo Mama King'ori?
Watakuwa. Ni kwa sababu huyu namjua ni mwana, ni mtoto wangu. Ataenda egũthiĩ agarũrũke ũyũ nĩ ũndũ wa gacungwa gaka gake. Ataenda sasa, ataenda apenduke huyu. Wakienda huko Nairobi, ataenda aoneshe huyu madharau, aka kasichana na vile nakapenda, kakonde kakonde, katakuja hapa kama kamekonda. Sasa ni mtoto wangu nitafanya nini?
Mom please. Mom please. I'm sorry mahali mimi nimekosea. Mi sina ubaya na sina intention yoyote na Mage ati niende nikamharibie maisha. Na hata niliambia King'ori ashikilie bibi yake na ashikilie mtoto wake. Tafadhali mi mahali nilikosea, kama tu ni kuchukua King'ori, mi ninasema pole. Na nimekuambia ningekuwa ninajua mi ako na bibi na ako na mtoto, mom, mi singekubali kumchukua. Tafadhali nisamehe. Mi naomba msamaha. Hivyo tu, sikuwa ninajua type ya King'ori. Sasa ndio nimekuja kujua baadaye.
Wewe hata hauna shida sana.
Please.
Mwenye shida ni huyu. Na wewe ujue hawa watu watakutumia. Huyu mtu ni mjanja. Na ni agũkũhũthĩra ũyũ. Juu ona umechukua. Umekuja ulisikia ati King'ori ako na bibi, ukamhurumia, ukakuja ukachukua bibi. Mtoto ndio huyo. King'ori ndio huyo. Wote watatu. Sasa hata sijui niseme ndikue juu atia.
Na King'ori anafanyanga kazi.
Wameoana kaifafa mwathani.
Ma'am, King'ori anafanyanga kazi na ninamlipa through ile kazi anafanya. The same to Mage, nimekaa na yeye tu kwa muda, nimtafutie kazi yenye atafanya.
Ehe.
At least aweze kushikilia mtoto wake. Kwa hivyo sioni kama kuna shida hapo, kama unaweza kubali tu. Mi sina shida.
Sasa kama wewe ndio unalipa huyu, wewe ndio unalipa King'ori, na wewe ni bibi yake akishwari kwaria mabio, niwe ũramwĩka atĩ, niwe ũreka atĩa, we niwe ũigĩte ũyũ mwanake gwaku na nĩ ũramũrĩha.
Ako na nyumba yake, hatukaangi na yeye kwangu.
Ako na nyumba yake?
Mimi niko na watoto wangu, anakaa kwake.
Uko na watoto wangapi kwanza?
Ma'am, please. Niko tu na watoto. Lakini
King'ori, King'ori. Ngai.
ma'am, please, nielewe tu.
Hey, Ngai mwana ũyũ mwathani.
Nielewe tu. Ma'am, unajua hata we ukiolewa tu.
King'ori nĩ ũkũgarũrũka ma.
Si unajua tu mambo ya kuachwa hata na bwana yako, ma'am. Si unahitaji tu mapenzi. So nilikuwa nahitaji King'ori, ni kweli, nilimchukua. Na nikakubali venye aliniuliza na tukakuwa tuko na yeye. Lakini si mbaya kwa business, ma'am. Hapo naweza mtetea. Kazi anafanyanga vizuri. Shida ni kuwa hata mi nilikuja kugundua nyumaye hata pesa zake kuna wasichana wengine anatumianga na huko. Na sitaki kumharibia kwako. So venye umesema ndio sababu, lakini ni mshahara yake, si pesa zangu za kazi, ma'am.
Hajawachana na mabibi hata kama ako na wewe bado.
Sasa hiyo ndio shida ya King'ori. Sijui shida ni nini. Labda utuambie, maybe kunaweza kuwa kuna kitu maybe iko kwa familia hii.
Hapana. Si familia hii, si familia hii. Hata yeye anajua vizuri baba yake alinioa nikiwa mmoja na hata saa hii mimi niko mmoja. Hajawahi oa na huyu anaweza sema ukweli kana ni aliona baba wao agithi na kuu. Umewahi ona babako amelala nje? Juu umelewa na baba yako na mimi. Umewahi muona akifanya tabia zenye unakuaga nazo? Wewe ulitoa hizo hapa tabia wapi akishu kweli? Bio warutire ku? King'ori ndũkwaria.
Siongee na mam, unakuja hapa kunyamaza. Siongee na mam.
Mama, nikuulize, juu King'ori alikuwa amesema hapendani na Mage, walikosana akamuacha na ndio maana ameleta Suzy. So na wewe unasema wanakuanga pamoja, kwa nini?
Anadanganya. Ni kuhenania. Hata kama yeye ako huko, hata kama yeye ako huko Nairobi, nasikiaga saa zingine anapigia huyu Susi simu. Anampigiaga kama hampendi huyu, anampigia kama hampendi.
Alisema anakupigia simu, wanaongea na yeye kwa simu yako.
Ni sawa. Hata hana simu, hakumnunulia simu huyu. Simu yake anapiga yangu, lakini si ananiambia ni anipatie waongee. Na wanauliza mtoto kana kale oho, anaulizia sana mtoto wake. Kwa hivyo anadanganya huyu Susi. Anamdanganya, anampenda, kupenda anampenda. Kupenda anapenda bibi yake. Si ati ampendi. Ni yeye anasema juu Susi yako hapa ati ampendi. Kama ampendi hata ona ndangĩenda kumenya, angetakaga kujua vile bibi yake hako. Na wanaongea na simu yangu.
Lakini hata shilingi hatupeagi huyu. Kumbe nimejua maneno, nimejua maneno vile iko sasa.
Hebu ongea. Hebu ongea ukweli, wacha hivi unajisemeshanga unanipenda. Hebu ongea ukweli saa hizi sasa tuko mbele ya madhi. Kwa sababu mimi sitaki kubebwa vibaya na madhi na mage hapa. Hebu ongea ukweli.
So kuko hivyo, hivyo ndivyo mambo yaliendelea huko, na sijaweza kukuletea video yote of course, but hiyo video iko kwa previous videos. Enda pale hivyo uweze kuiangalia, ziko hapo. Nimekuletea tu kionjo tu uone venye tulivyoenda kwa wazazi ama kwa mzazi pale hivyo, kwa mamangu vile kuli happen, but kuna video mingi sana pia tulifuatilia ama Angel alifuatilia kwa mzazi. So mimi ni kuache niende at least niweze kurelax kidogo, fresh air. Saizi niko huku Sags, niko Sags at least na haso haso tu hivyo kabla niweze kurudi tao. Na ninashukuru sana kwa wale ambao wametuonyesha support, ama fans wa Suzy au ma kings and queens. Nyinyi ni wa important sana, na kama hujui hivyo jua leo. Na hadi wakati mwingine mimi naenda kukuaga, nikwambie uendelee kutusupport, subscribe, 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 na uweze kushare na uweze at least kufinya ile notification bell na comment hapo. Bado comment yako ni ya muhimu sana. Comment tuambie vile unaona mambo yalivyo hapa. Na hadi wakati mwingine, baki salama. Bye bye.